Wakubwa wameshasema hakuna, hakuna. Unachukua mali kutoka kwa masikini unapeleka kwa matajiri. Mfumo gani huu? Mfumo wa shetani huu. Maana tunao Waswahili, jambo la kipumbavu likisema kizungu linaonekana lina maana sana, uncultured.
Ikiwa imetimia miaka 25 ya kumbukizi ya kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya kwanza, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tangu kufariki kwake mnamo Oktoba 14 mwaka 1999, bado maono na falsafa yake inaendelea kushabihiana na uongozi wa awamu mbalimbali wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ikiwemo ya awamu ya 8 inayoongozwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Si vibaya kumlinganisha Mzee Mwinyi, rais wetu wa awamu ya 8, na maono ya Mwalimu Nyerere. Si vibaya hata kidogo.
Mwalimu anastahili sifa kubwa sana katika swala la kuleta umoja. Lengo nini? Ni kuwaunganisha watu kwa kitu kimoja. Kwa mfano, Mheshimiwa Rais Mwinyi, Rais wa Zanzibar, anapenda sana umoja na anapenda sana kuwaunganisha watu. Anakwenda sehemu mbalimbali, anazungumza na wananchi, ameongea na vyama vya siasa ambavyo vya upinzani, Kafu, hawa nani, ACT Wazalendo na watu mbalimbali, mpaka tena serikali yake kawachukua kule.
Lakini ana uwezo mzuri, uwezo wake mzuri, uwezo wake mzuri. Hamu ya kuwaongoza Wazanzibari ni kubwa, ana hamu kubwa, anafanya kwa mapenzi ya rohoni mwake kutoka katika sakafu ya roho yake kwa kweli.
Ya kutenda dhambi ya kubagua watu wa nchi yenu ile ile moja, mkawaita wale wao na hao sisi, dhambi ile haiishii hapo.
Juhudi zako Nyerere, na uhuru tungepata wapi?
Neema ziendelee.